Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameamua kutumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kupeleka ombwe la kwanza kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, akimtaka Mwana FA ambaye kwa sasa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kumsaidia kukamilisha haki yake ya kupewa pesa zake alizofanyia kazi kwa miaka 7 bila kupata chochote, akizitaja kampuni mbili ambazo ni WCB Wasafi pamoja na Mziiki ambao wanaonekana kuwa ni walengwa katika eneo hili. Harmonize kupitia kwenye Insta story yake ameandika ujumbe mrefu sana kwamba I need 5 serious royals Wasafi and Mziiki. They have patterned to play with my life and I did nothing wrong to them. Ubaya unaanza pale mtu unapotaka jasho lako ili uisaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3? Unachukuaje wewe? Huogopi hata laana tu ya Mungu? Akaweka emoji ya kushangazwa. Big bro, then akamtag Mwana FA. Hongera na kuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Akaweka emoji ya kushukuru. Basata na COSOTA. I have never collected my publishing royalty for 3 years. Then someone from Zik, he just called me to offer $25 US. Low, watu wanaua. My phone was recorded. Ameandika star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So huu ni ujumbe wa Harmonize kwenye Instagram account yake akijaribu kuchapisha kuhusiana na kumwomba mheshimiwa naibu waziri Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ili kuweza kuangalia namna ambavyo anaweza akacheza na hilo jambo. Katika hatua zingine, Harmonize ameamua na kuwataka Baba Levo, H Baba pamoja na Diva the Boss na Mwijaku kutoweka utani zaidi juu ya jambo ambalo yeye analipambania kwa maslahi yake binafsi na kudai haki yake kutokea WCB na mziki. Harmonize amesema anadai haki yake ya miaka 7 ambayo amekuwa akitoa nyimbo na pesa zake kuchukuliwa na WCB. Ameandika ujumbe mrefu kupitia kwenye Instagram account yake kwenye Insta story. Anasema, nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea. Hasa yakijitokeza matatizo yoyote mnasimama against me na kuaminisha umma vile muonavyo ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana, mnanisema muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu, naumia sana. Ila na anasema namwambiaga Mungu, hii ndio njia uliyowachagulia binadamu wako wapate riski kama mimi unavyonipatia riski. Mkono unaenda kinywani, napuuzia siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote. Harmonize anaendelea kuandika, anasema kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingao kwa uchache, nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hii toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya support mnazonipa hazifikii kwangu. By the way, ameandika Harmonize kupitia katika Instagram account yake kwenye sehemu ya ujumbe ambao ameweza kuchapisha kwenye Insta story yake ya mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kama haitoshi, Harmonize ameandika na kuambatanisha na screenshot ya top searched artist located every 6 hours, yani miongoni mwa wasanii ambao wanatafutwa kwenye nyimbo zao kila baada ya masaa 6 kwa mujibu wa tag yake ambayo ameichapisha. Harmonize hapa anamuongoza Diamond Platnumz, Alikiba, Jay Melody, Marioo, yeye ndo anasimama kama namba 1. Tafsiri yake ni kwamba ngoma zake zinafanya vizuri sana kwenye digital platforms na ndio maana anaonekana kuumia zaidi kwa sababu collection ya income ama revenue haifiki mikononi mwake, badala yake na kwenda kuwanufaisha baadhi ya watu. Na ndio maana anasema imagine I make nothing, yani hebu jaribu kudhania hakuna chochote ambacho ninakipata katika hili. So ameandika Harmonize kupitia kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kama haitoshi, kwenye chapisho ambalo alichapisha siku kadhaa zilizopita kwenye Insta story yake, Harmonize Alichapisha taarifa kuhusiana na kuhitaji kuweza kupatiwa kipato chake ambacho anakiingiza kwenye sanaa, then akaandika ASAP, haraka sana, please reach out my team. So hizo issue za mambo ya distribution company pamoja na publishing company, wale wanaosambaza na ambao wanatakiwa muingizie mzigo. Meneja wa zamani wa star wa muziki wa Bongo Flava Seven Mosha, of course alidondoka kwenye comment section kwenye Instagram account ya Harmonize kwenye Insta story, na Harmonize ameamua kushare ujumbe kwa tag ya Seven Mosha akasema, Mungu kakupa uwezo, utusaidie sisi tusiojua kitu katika nyakati kama hizi. Please, I need big deal for publishing and distribution. As I know you can do this before my next drop. Mungu akutangulie mheshimiwa waziri pamoja na naibu wako Mwana FA. Ikiwapendeza insha Allah, nina imani kabisa uwezo wa huyu dada mnaujua, tunamuhitaji. So Seven Mosha alikwenda akasema okay on it, ni kama alikuwa anaangalia namna ambavyo anaweza akadili na huo mchakato ili kuweza kuupatia majibu katika muktadha wa wazi ambao unaonekana. Sasa huu ni ujumbe ambao unamuhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize akionekana kupeleka taarifa kwenda kwa Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss, akina H Baba, umeona. So ni miongoni mwa watu ambao anaonekana kuwa mind sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakitumia digital platform kwa ajili ya kumdhihaki, hasa linapokuja swala la yeye kuomba kipato chake cha muziki ambacho mara nyingi amekuwa akikizungumza zaidi na zaidi. So mwamba amechafukwa kwelikweli, na details ambazo amezitoa kwenye Instagram ni hii baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amechapisha taarifa kuhusiana na mchakato wa kukamilisha utaratibu wa kumwapisha naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA katika mchakato ambao umeonekana. So unakubaliana na hii tag ambayo ameizungumza star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kwa kiwango gani kuhusiana na kuwapa madongo Mwijaku, Baba Levo na wengine wote akina Diva the Boss na H Baba kuhusiana na namna ambavyo wametumia kumdhihaki? Hebu share na mimi kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.